Alafu usije ukajidanganya mimi nipo kwa ajili ya fedha. Nipo after love for life.
Kuna uwezekano mkubwa kwamba Vaileth asiwe na ujauzito. Sasa mimi ninakwambia hivi kwa nini? Kwa pamoja na mimi katika video hii ukapate kufahamu kwa nini ninakwambia kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Vaileth asiwe na ujauzito wowote ule. Sasa kama na wewe unatamani kufahamu kwa nini nasema hivi, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na kitu ambacho ninakwenda kukujuza hapo baadaye katika story hii. Nisikilize mwanzo mpaka mwisho. Tunachokumbuka ni kwamba kuna kipindi ambacho Manyanya ameshawahi kumuuliza Vaileth kwamba unafikiria nini kuhusiana na mtoto wetu, na majibu ya Vaileth yalikuwa ni kwamba wewe unakumbuka kwamba mimi na wewe tunatumia uzazi wa mpango, na wewe ndiye ambaye ulinishauri kwamba mimi tutumie uzazi wa mpango. Kwa muda ukifika ni kwamba nitaacha kutumia uzazi wa mpango, na baada ya hapo nitaweza kupata ujauzito. Na baada ya hapo naonyesha kwamba Manyanya alikuwa anamuuliza hivyo kwa sababu tayari Manyanya alikuwa ameshafahamu kwamba Matrida ana ujauzito. Na muda huo Vaileth alijibu vile kutokana na jinsi ambavyo yeye walikuwa wamekubaliana na Manyanya kwamba watumie uzazi wa mpango, baada ya hapo watakuja kupata mtoto baadaye muda ukifika na pale ambapo watakuwa wana uhitaji na mtoto. Tunachokumbuka ni kwamba Manyanya aliweza kusema hivyo kwa sababu alikuwa ameshafahamu kabisa kwamba kule nje tayari ana mtoto na Matrida. Yani ile mimba ambayo Matrida alionayo ndio ambayo ilimpelekea Manyanya kwenda kumuuliza hilo swali Vaileth kwamba wewe unadhani na unafikiria nini kuhusiana na mtoto kwa upande wetu ule. Sasa hichi kitu ni kama Vaileth alikifikiria sana baada ya kuja kumuona kwamba Manyanya hayuko sawa. Basi Vaileth kitu ambacho alikwenda kukifanya ni kwamba alivyoona kwamba Manyanya hayuko sawa, akadhani kwamba lile jibu ambalo yeye alijibu kwa Manyanya ile siku kwamba muda ukifika tutapata mtoto, basi inawezekana Manyanya, na ndio maana sasa hivi ameweza kuwa ni mtu wa mawazo kiasi hiki, na ameweza kuwa ni mtu ambaye haeleweki, hatabiriki, muda wote yuko ana stress. Na ndio maana Vaileth akaweza kuja kumwambia Manyanya kwamba anajihisi kuwa ni mjamzito na dalili zote zinaonyesha kwamba yeye ni mjamzito na kuna uwezekano kwamba anaweza kuwa na mimba. Sasa Vaileth kwa kufanya hivi, kuna uwezekano kwamba Vaileth yeye alikuwa anampima imani tu Manyanya kwamba ana ujauzito ili kusudi kuweza kufahamu kwamba hizi stress za Manyanya zinasababishwa na yale majibu yake ambayo aliyajibu ile siku, au zinaweza zikawa zinasababishwa na kitu kingine kile, na ndio maana Vaileth akaweza kusema kwamba yeye ni mjamzito na anaona kabisa kwamba yeye anawezekana kuwa ni mjamzito. Sasa kuna mambo mawili hapa ni kwamba kuna uwezekano kwamba Vaileth akawa ana mimba kweli, au kuna uwezekano kwamba Vaileth akawa hana ujauzito, ila tu alikuwa anajaribu tu anampima Manyanya ili aone Manyanya anaweza akasema nini na anaweza akajibu vipi kutokana na hii taarifa. Na jibu ambalo I mean, kile kitu ambacho nilikuwa nakwambia kwamba Vaileth ana uwezekano kuwa hana ujauzito ni kwamba imekuwa ni haraka sana tangia Vaileth aseme kwamba yeye anatumia uzazi wa mpango, lakini pia yeye aseme tayari ana ujauzito, kwa sababu kama alikuwa anatumia uzazi wa mpango, tunachofahamu ni kwamba ilibidi upite muda mrefu kidogo hormones zake zikae sawa ili kusudi yeye aweze kuja kupata ujauzito. Ilikuwa ni vigumu sana kwa Vaileth yeye kwa sasa hivi kusema kwamba tayari ana ujauzito na tayari ameshapata mimba. Kwa sababu gani? Ilitakiwa kae muda kidogo ili kusudi yeye aweze kupata ujauzito, na ni ngumu yeye Vaileth kwa sasa hivi kutuambia kwamba tayari ameshapata ujauzito kwa sababu alikuwa anatumia uzazi wa mpango, na kama tunavyofahamu uzazi wa mpango ni kitu fulani hivi ambacho kinaharibu system nzima ya upande wa uzazi kwa upande wa mwanamke. Akishatumia hiyo njia ni kwamba ni ngumu sana huyo mwanamke kuweza kupata ujauzito mapema. Ni lazima akae muda fulani au aweze kutumia dawa za kuweza kurudisha uzazi wake wa mpango, za kuweza kurudisha hormones zake ili kusudi kuweza yeye kupata ujauzito. Kwa uwezekano mkubwa kwamba Vaileth alikuwa anadanganya upo kwamba Vaileth atakuwa hana mimba, ni vile tu alikuwa anamjaribu Manyanya. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya washabiki ya movie ya Dunia na ni mmoja kati ya watu ambao mnaipenda sana movie hii ya Dunia, naomba uandikie comment yako hapo chini kwamba wewe unachodhani ni kwamba ni kweli Vaileth anaweza kawa na mimba Au ni vile tu alikuwa anajaribu kumpima Manyanya ili kusudi kuhakikisha kwamba kuona Manyanya anaweza kusema nini au majibu yake yanaweza kuwaje baada ya kupata taarifa hiyo kwamba Violet ana mimba. Niandikie comment yako hapo chini kwenye comment section, lakini pia la muhimu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.